Ili bonge la picha hili bwana, ili bonge la picha hili nikopo sina uwezo wa kuzuia vita vinavyofanyika Afrika, nikatumia message ya kuweza kuchora ili bonge la picha kwa kuweza tutasema kama African crisis au vipi? Sababu ningekuwa na uwezo basi ningewakemea viongozi wa Kiafrika waache kufisadi mali, kwa sababu ndio chanzo cha migogoro. Ndio maana nikatoa wazo la kutengeneza hili bonge la picha, na hili bonge la picha sikulifanya peke yangu, sababu nilikuwa nafundisha vijana wa mtaani. Sasa wakati nafundisha vijana wa mtaani ilikuwa ni mtihani wao wa mwisho wa kumaliza diploma, unaona, katika fine art. Kwa hiyo vijana wangu watano nilikuwa niko nao ndio walikuwa wamefanya vizuri, tukatengeneza hilo hapo picha, bonge la picha. Na maana ile bonge la picha tulishirikiana na rafiki yetu mwingine wa kujitolea kutoka Uingereza, alitusaidia yeye kununua vitambaa, mbao, chakula, kwa sababu tulitumia siku 10 kuichora ili bonge la picha. Unaona, niko mimi hapa, niko na Saidi Sidas, Maulid Mgana, Ramazani Hussein RH pamoja na Nasa na Amasha. Lakini mimi ndo nilikuwa ili bonge la picha nilikuwa director wa kulitengeneza, kwa sababu bonge la picha kama hili kama halina director huwezi ukalitengeneza. Mimi niko mwambao mtaani, na asubuhi nikiamka kitu cha kwanza ni kujisafisha mwenyewe kwanza, alafu ni kusafisha mazingira yangu. Shangai hata watoto wakiniona asubuhi nimeshika fagio na fagia, unaona, nasafisha. Baadaye kwa sababu ni mazingira ni haya nakaa na ndio ofisi humo humo, basi nakuwa nasubiri lolote litakalotokea. Kizungumzia kama sanaa ya uchoraji ya kuwa na wazee wangu mimi walikuwa wafanya biashara.
Haya, nasema maisha ya kawaida, yani wakikuona unafagia nini, ni vitu ambavyo umejifunza tokea vizazi.
Hiyo ni vitu vya kawaida vinajulikana, vinajulikana kwa sababu ndio maana shule tunakwenda na kidumu na fagio.
Eh, eh,
Kwamba nini? Uende na kidumu cha kumwagilia maua, hata kama hakuna maua, wewe uende na kidumu na fagio.
mm, eh, eh,
Hata kama shule haina miti. Unaona, lakini fagio uwe nalo.
eh.
Ni hivyo.
Ni utamaduni wa
Ni utamaduni. Michezo yetu sana ilikuwa kucheza mpira, unaona.
kuogelea sana baharini.
Hiyo kuogelea tena ni vitu tu vya kawaida, sio?
Mm,
Kuogelea nani, ina maana kwamba tuna kama syllabus kwamba tunaamini kwamba hii siku bahari inaweza ikafloat.
mm,
Kwa lazima uwe ujifunze surviving kidogo kwanza, unaona? Kama Wazanzibari wapokuwa na imani hizo kwamba lazima wajifunze kuogelea kwa sababu inaweza ikafloat kisiwa kile.
eh, eh,
Kwa hiyo mtu unaweza kidogo kwa survive huko ndio kutafuta kupanda japo juu ya mti. Yes, tuko na vikundi viko timu za mpira ndo vikundi vyetu.
eh, timu za mpira.
Alafu vikundi vya pili, cha kwanza kilikuwa ni kikundi cha tulosoma wote kama vile darasa moja, unaona, na wengine kikundi cha pili vile vile tulosoma wote upande wa madrasa, kwa sababu ni mji wa Kiislamu, unaelewa.
Eh,
Kwa hiyo lazima madrasa, kwa kuna marafiki wa shule na kuna marafiki vile vile wa madrasa, na kuna marafiki wengine wa mtaani ambapo ndio mko mtaa wote, hamsomi wote wala nani, lakini mnakaa mtaa mmoja.
mm.
Kina Bakari Sharifu kipindi hicho, unaona, wakina Kibinda wapo, wapo.
Wako wapi? Sasa hivi mnatia story tu katika ya zamani.
Bado tena tunaendelea na nani kwamba wao wamekuwa wafanya biashara na mimi artist, kama mwenzangu yeye ana Bakari anauza vitambaa. Kwa hiyo siendi kununua vitambaa kwa muhindi tena.
Eh,
Naenda kwa rafiki yangu, baba nipe canvas kidogo mita 10, Nikachorechore saa ingine, siku nyingine hela ninayo, poa nini nitaleta kesho. Urafiki unaanzia utoto alafu
Kwa hiyo ule msingi wa urafiki wenu ndio umeendelea mpaka
unaendelea bado mpaka mwisho. Unaendelea lakini kutokana na nani mzunguko wa maisha, wengine wakina Babu wako Kagera, wengine wakina Yusufu wako Mwanza, wengine wako Arusha, Mtwara, wengine wako Ulaya, unaona.
dunia ya utandawazi.
Kwa hiyo unakuta ile mshakuwa mwezi tena mkakaa wote group pamoja, group linatambaa, unaona.
Okay.
Kitu tulichokuwa tumebaki nacho sisi cha asili katika mji wetu ni respect. Unajua tofauti na miji mingine, siwezi ukapita mitaa 10 bila kusalimia mtu.
Mm.
Unajua hiyo ndio tunayo utamaduni tulikuwa tumebakia nao.
Eh.
Unaona, salamu alaikum, shikamoo mzee, nini?
Eh.
Yaani unaweza kaamkia wewe nyumba hata 70.
Mm.
Unaona? Tofauti na watu kutoka miji mingine tunawaona pia.
Eh.
Unaweza tumekaa barazani mkuta kuna wenzio 5 6, unakausha.
Eh.
Mwisho unakuja kujikwaa ndo jamaa habari zenu. Ilikuwaje mpaka unakuja kujikwaa ndo tusalimia. Ni kitu cha kwanza hicho, ndio utamaduni tulikuwa tumebakia nao wa respect kwa watu wazima, hata vijana. Unaweza kukuta hata vijana mwazidi. Oh, vipi hamjambo nyinyi?
Mm.
Ah, shikamoo. Basi ni utamaduni tuliobakia nao.
Okay.
Na vyakula vya asili bado tunaendelea navyo.
Okay.
Navyofahamu samaki wa baharini, miaka ya nyuma kulikuwa na samaki wengi sana, tofauti na miaka ya sasa hivi. Lakini naweza nikasema miaka ya nyuma kulikuwa hakuna wavuvi wengi pia, na sasa hivi ni na hata wananchi pia, na maana kukumbuka hata miaka ya nyuma tulikuwa tuko wanne tu.
Mm.
Sasa hivi mzee amezaa ameongeza, ameongezeka hata vitanda. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo tukizungumza kwenye samaki wana migration, na shangaa viongozi wetu wanazuia samaki eti tuzuie tuwafuge hapa Bagamoyo, lakini wakienda Msumbiji kuna meli pale zaidi ya 200 zinachukua wote mzigo.
Mm.
Wakienda Mombasa kuna meli zaidi ya 200 zinachukua mzigo. Sisi hapa Tanzania kazi yetu ni kuwafuga. Wenzetu ndio wanakula.
Na nyinyi mnakosa.
Sisi tunakula dagaa mchele. Hata juzi kati kulikuwa tulipata msukosuko katika nani, kwa sababu na mimi mmoja hapo katika wavuvi pia. Zamani unachukua mshipi wako unaenda hapo custom, unarusha unarudi na samaki 20 30, utatoa kitu cha supu nini. Sasa hivi ukienda pale hamna hata bunju, kwa maana mabunju bunju unajua ile samaki lenye tumbo kubwa linavimba, ambapo miba kuna wengine wana miba wengine hawana.
Eh. Ni miba miba.
Unaona? Siku hizi pia nao watu wanawala. Zamani tulikuwa tunasema hawa wana sumu.
Eh.
Siku hizi watu wanatoa loki ile mzigo unapigwa. Unaona, kwa sababu tumekuwa na uhaba wa samaki.
Eh.
Sasa katika uvuvi wanaofanya sisi bado na uvuvi wetu wa kimaskini.
Mm.
Unaona, wa kutumia mikono. Kuna zamani kuna meli tunaziona nyingi za kigeni zikija, hata hapa pia tuko na shirika la nani, chuo cha uvuvi Mbegani, kulikuwa na meli zinazunguka zinavua, baadaye unaenda unanunua kwa kilo pale.
Mm.
Lakini sasa hivi pia hakuna.
Mm.
Unaona, hakuna hata hizo meli za kigeni za kuvua. Okay, kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuwafuga samaki, lakini watu wa Msumbiji, South Africa ndo walaji.
Eh.
Watu wa Mombasa, Somalia na kwingine ndo walaji. Sisi kazi yetu kufuga. Kuathiri jamii ni hicho kwamba
Wanakosa kile chakula chao ambacho wanajua.
na maana kwamba samaki kuna maji, kuna kaskazi yanatoka kaskazini kuelekea kusini. Samaki nao wanaenda kusini. Sasa lakini kusini yao sasa hiyo mpaka Namibia hiyo.
Mm.
Sawa bwana. Sasa wenzetu wanaangalia kwenye fish finder kuangalia kwamba kuna tani ngapi inakuja ya miko njiani, inategwa yote. Unaona? Wanarudi huku Maji yakitoka kusi yakija kaskazini, yakitoka kusini kwaja kaskazini, mzigo unakuja, lakini wana majonzi sasa. Kwa hiyo sisi Watanzania ndo kazi yetu sisi kufuga samaki, sio kula samaki.
Mm.
Wenzetu nchi za jirani ndo wanakula samaki. Habari ndo hiyo brother, sio midundo.
Mm.
Muziki ni message, sababu kuna South Africa wanaimba kwaya kwa sauti tu, huyu kapandisha au kashusha, hakusikii hata gita wala nini, unaona eh?
Mm. Mm. Sauti.
Kwa hiyo muziki ni message. Kama kipindi kile tunapenda sana kusikiliza muziki ya kina Bob Marley, unaona eh? Na message zake zilikuwa zina touch sky mpaka leo, unaona. Kwa hiyo sisi tunafanya, sisi hatufanyi sasa hivi muziki, hatufanyi muziki sisi, unaona.
Mm.
Huu muziki tunayofanya kutumia kompyuta ndio unatuchelewesha sisi kufika katika masoko ya kimataifa. Sio wapo ndio Watanzania wanafanya vizuri katika game ya muziki, sio kama nani, lakini nikizungumzia muziki katika kubadilika sasa hivi tunaingia kwenye computerize zaidi. Mimi napenda sana kusikiza percussion zote zinavolia live, sio
Aina ya mziki labda na wasanii wa ndani nje ambao
kwanza aina ya muziki mimi napenda sana reggae kupita muziki mwingine. Hii vingine kwa sababu ndo vimekuja, ibidi lazima nivipende. Lakini reggae mimi ndo my touch brother. Nafikiri hata nilikuwa zamani katika baadhi ya radio walikuwa katika vipindi vyote mimi ni reggae time mimi ndo nawasha radio. Hivi habari nyingine mimi nilikuwa sina, nitoka kipindi hicho kwa kina Sunday Shomari Radio 1 reggae time. Unaona hiyo. Tumeanza kidogo tukopo tunavyosikiliza kipindi kile, hata watangazaji pia anachambua. Unajua hata unayovunja pia na muziki ni watangazaji pia, kwa sababu hajui yeye kuchambua muziki.
eh. Mm.
Yeye anajua tukachomeka hii kachomeka hii, kumbe hii ndio ngoma safi imetoka sasa hivi na nini, lakini
Hii babu kubwa. Bonge la ngoma. Bonge la ngoma. Eh.
haina test kitu, ila ile test inalazimishwa.
Eh. Eh.
Ndio hiyo flavor tunasema nini, bongo flavor.
Mm.
Bongo flavor ni sio muziki wetu kwanza. Tazama midundo ya nani ya kina Lil Wayne huko nini na sasa hivi tuna kitu kinaitwa singeli baba. Sasa hapo ndo utachoka mwenyewe sasa. Ucheze ushati kichwani au nini, lakini ndo kutokana na kizazi kipya wamejitengenezea wao, unaona muziki wao wa singeli wanaita. Lakini tukitafuta singeli ilianzia kwenye nini, mchakacha, mchiriku, unaona kina marehemu Alimanjunju kipindi hicho Mwananyamala pale, na hata hapa alikuwa akija kupiga nani na pembeni hapa Hall Fair jirani yetu hapa. Sasa ile ndio ilikuwa inaitwa nini, chakacha. Sasa hivi sasa imebadilishwa imekuwa ni kizazi chao, lakini sasa kizazi kikikua sijui na hicho kizazi, maana sasa hivi ni utawala wa kizazi jeuri.
Ndio kizazi chao lakini.
Sasa sijui kizazi kinachokuja sijui kitakuwa kizazi fisadi au hatuwezi elewa.
Eh.